Tuliyaona mengi, niwapongeze kwa yale ambayo mafanikio ambayo mkurugenzi mkuu umetoka kuyasema, kuitoa kampuni kutoka kwenye hasara, sasa hivi tunaanza kupata faida, kuanza kutoa gawio katika serikali, kushiriki katika mambo makubwa na miradi ya kimkakati. Mmesema ushiriki wa shirika la Posta katika kuhakikisha mawasiliano wakati wa uchaguzi mkuu, hongereni sana. Miradi ya kimkakati kupeleka mawasiliano kwenye mradi wetu wa ufuaji wa umeme kule Stiegler's Gorge, lakini vile vile katika mradi wa mkakati wa reli na mko kule, lakini kuhakikisha kwamba mawasiliano yanapatikana ndani ya nchi hili, hongereni sana. Naomba mtambue kwamba shirika la mawasiliano ni shirika letu sisi la kimkakati, na niwaombe sana mameneja wote tujielekeze. Itakuwa ni dhambi kubwa sana kutojua yale ambayo serikali hii inataka yafanyike. Na mkataba wa serikali na wananchi unapatikana katika ilani ya uchaguzi. Kila meneja ni vizuri akaisome ilani ya uchaguzi. Leo sitawasimamisheni na kuwauliza kwa sababu meneja unapaswa kujua TTCL umeguswa katika kurasa ngapi, ibara ya ngapi, kifungu kidogo cha ngapi. Kama hujui, maana yake kwamba hustahili kuwepo hapa. Maana yake unafanya kazi kwa mazoea. Sasa leo sitawapa mtihani. Nendeni mkasome ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ambao ndio mkataba kati ya serikali ama chama kilichokamata dola na wananchi. Tulienda tukakinadi na tarehe 28 Oktoba wananchi walitupa ridhaa. Na kule tumeeleza sisi nini tutaenda kufanya ndani ya miaka 5. Na TTCL imeguswa mle tena kwa jina. Sasa nendeni mkaisome nini TTCL inapaswa kufanya. Lakini mwende mkasome vile vile tuelewe malengo makuu katika sekta hii ya mawasiliano ni yapi, kwa sababu na nyinyi kama taasisi mna mchango katika ile jambo. Lakini nendeni mkafanye tafakuri ya hotuba ya Mheshimiwa Rais wakati anazindua bunge mwezi Novemba. Kuna mambo ameyasema na sisi TTCL tumeguswa. Natambua mtaanza kuongelea masuala mpango mkakati, ni lazima tujielekeze katika yale malengo makuu yaliyoguswa. Lakini tufahamu vile vile wakati Mheshimiwa Rais baada ya uchaguzi akiunda serikali yake aliamua kuanzisha wizara mpya, wizara inaitwa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, na mimi kuniteua kuwa waziri wake wa kwanza. Alikuwa na makusudio yake kuanzisha wizara moja tu, alikuwa na makusudio yake. Sasa twende tukaelewe makusudio makuu na lengo ya kuanzisha wizara hii mpya. Tunataka twende wapi? Dunia inaelekea wapi? Dunia ya kesho kutwa ni dunia ya kidijitali. Tunaongelea mapinduzi ya nne ya viwanda. Mameneja, ni vizuri mkaelewa mapinduzi ya nne ya viwanda maana yake ni nini. Kama hujui, kasome. Tunaongelea uchumi wa kidijitali, digital economy. Kama hujui meneja, nenda kasome uelewe maana digital economy maana yake ni nini. Tunaongelea biashara mtandao, e-commerce. Ndio dunia inapoelekea sasa hivi. Katika changamoto ya ugonjwa wa corona duniani, makampuni ambayo yamefanya vizuri sana ni yale ambayo yanafanya biashara mtandao duniani. Na sisi tunataka tufike huko, na tayari tulishaanza. Tunataka kuwezesha serikali kufanya kazi kwa ufanisi zaidi kwa kutumia TEHAMA, kupunguza msururu na watu kwenda katika ofisi za umma. Serikali, taasisi za serikali ziweze zikaongea kupitia TEHAMA. Serikali iweze kuongea na wananchi kupitia TEHAMA. Wananchi waweze kuongea kati ya wao na wao kupitia TEHAMA. Pale kuna sehemu ya mawasiliano tunahitaji yawepo. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo sisi kama wizara tutaenda kuyafanya. Na niwaambie, wizara yetu inaenda kuwa ni moja ya wizara kubwa sana ndani ya nchi hii. Tutakuwa ni mtambuka, tutagusa maeneo yote kuanzia mapato ya serikali mpaka mwisho huko ambapo tunakwenda kwenye ulinzi na usalama wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais anataka kuona mchango wa sekta hii katika pato la taifa.
Ni lazima tuhakikishe na sisi kama sehemu ya ushirika pato tunachangia katika pato la taifa. Kwa hiyo tuna malengo makubwa. Sisi tumepewa wizara, tunaijenga, lakini ndani huko tunaendelea kuishi, na ndio maana nimetoa maelekezo, hakuna kulala. Ndani ya siku 100 na kufika 90 nataka matokeo. Matokeo sio mchakato, tunataka matokeo yanayopimika. Kila taasisi chini ya wizara hii itakuja mbele yangu na kuniambia ndani ya siku 90 imefanya kitu gani kinachopimika.